Hapa kuwalingania watu, kutembea mitaani ni kazi ya kila mmoja. Huyu bwana atoa khuruji dawa, anamwaga mke wake, anamwambia mke wake, mimi natoka fi sabilillah siku 40 kwa ajili ya Allah, lakini sina shilingi 10. Mimi natoka lakini sina Mwenyezi Mungu, sina shilingi 10. Lakini mke anamwambia mume wangu, ukitoka na mimi pia natoka. Yaani mke anamwambia mume wake, bwana wake, ukitoka na mimi pia natoka. Yule mume anamwambia wewe ukitoka wewe utajua mwenyewe, lakini mimi natoka kwa sababu ya Allah. Na wana watoto wadogo wawili. Yule mume anaamua kufunga safari siku 40 kwa sababu ya Allah. Anatoka khuruji kwenda kuwalingania watu siku ya 40, amemwacha mke wake nyumbani. Anapotoka tu hivi, mke wake na yeye pia anafunga safari, na yeye pia anatoka. Akafunga nyumba, watoto wako ndani wamelala, mke katoka. Huyu bwana siku 40 yuko dawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasafiri huku, unasafiri huku, siku 40. Ilipofika siku 40 kuisha, huyu bwana anarudi nyumbani. Anafika nyumbani anakuta kufuli mlangoni. Anakuta kufuli mlangoni. Anauliza majirani, vipi majirani, huyu mke wangu ameenda wapi? Majirani wanamwambia huyu shekhe au mume wake, mke wako alitoka siku ilipotoka tu hapa, naye pia akatoka. Mume akashangaa, kwani nilipotoka pia wao pia akatoka? Siku 40 mume ametoka na mke siku 40 pia alitoka, hajui ameenda wapi. Mume anauliza, jamani, watoto wako wapi? Je, alitoka na watoto? Majirani anamwambia hatujaona akitoka na mtoto hata mmoja. Kwa maana kwamba mtoto, kwa nini watoto wako ndani? Huyu bwana anachukua funguo, anafungua mlango, anatetemeka, wakifikiria kwamba watoto wake washafariki. Siku 40 watoto hawajala, mke ametoka. Anafungua mlango huyu mume anaingia ndani, subhanallah, anakuta watoto wamelala kitandani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa usingizi hawa watoto siku 40, hawakuamka. Wanaamka siku baba yao anafungua mlango kuingia ndani. Siku 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa usingizi siku 40, kwa sababu huyu baba yao alitoka kwa sababu ya Allah kuwalingania watu, na kazi ya da'wa ni ngumu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Huyu baba siku 40 ametoka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa usingizi hawa watoto, kama kisha nabii ile Ashabul Kahf. Ashabul Kahf wamelala miaka mingapi kwenye pango? Mtu anaamka asubuhi anasema nimelala jana, kumbe amelala miaka miaka na. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu,